Mafundisho mengi. Ndani yake huyu mtu kuna vitabu vingi. Ndani yake huyu mtu kuna miradi ya kujenga kanisa, kuna miradi ya huduma kubwa, kuna miradi ya kuinua familia yake. Kama kifa kesho, watu wangu hawatapata yale mambo niliyoweka ndani yake. Kumbuka wakati huo Petro bado alikuwa hajaandika Petro wa kwanza na Petro wa pili, na yeye ndio mwandishi. Watu wakaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro, na yale maombi yakasababisha malaika kashuka kwa ajili ya kumsaidia Petro. Akamtoa nje ya gereza, akamvalisha nguo kwa sababu alikuwa uchi. Akamchukua akampeleka mpaka kwa waombaji, kwa sababu kama singempeleka wasingeacha kuomba kwa ajili ya Petro. Leo Mungu anawahitaji waombaji wa namna hii, ambao wataomba bila kuuliza kwamba unahitaji maombi, ambao watasimama na kulijenga boma mahali lilipobomoka. Bwana anahitaji akina Danieli wa leo, anahitaji akina Paulo wa leo, anahitaji akina Dorcas wa leo, anahitaji akina Mariamu wa leo, ambao wataambiwa habari za Mungu lakini wasituke, ambao wataambiwa majukumu ya kufanya na Mungu wakayabeba majukumu pasipo kuogopa kwamba dunia itanionaje, dunia itasema nini kuhusu mimi, watu watanichukuliaje, marafiki si wataniona mimi sina akili. Halikuwa jambo rahisi kwa Mariamu kupokea kazi iliyokuwa ngumu kuliko kazi zote duniani. Kumbuka, hakuna malaika aliyekuja duniani kutangaza kwamba jamani, mwaka huu mimi nitaenda kwa mwanamke bikira kumtangazia kwamba atabeba ujauzito na atazaa mtoto mwanaume. Hakuna malaika aliyesema, isipokuwa malaika Gabrieli akaenda moja kwa moja kwa Mariamu. Na kwenye kile kikao wazazi wa Mariamu hawakuwepo, wala mume wa Mariamu hakuwepo. Na kipindi kile ilikuwa ni vigumu sana mtu kupata ujauzito nyumbani. Ukipata ujauzito nyumbani, kila mtu anakutenga, hata wazazi wanakutenga. Na maandiko yanasema malaika alipoenda kwa Mariamu akasema, salamu wewe uliyepewa neema na Bwana yuko pamoja nawe. Akamwambia yale maagizo aliyepewa kuyaleta duniani. Yule mwanamke hakuuliza kwamba dunia itanionaje, mume wangu atanionaje, wazazi watanionaje. Alichouliza, litawezekanaje jambo hili, kwa maana mimi simjui mume. Haulizi kwamba ndugu atanielewaje, mume wangu hataniacha. Haulizi, anauliza litawezekanaje jambo hili. Yule mwanamke alikuwa na ujasiri wa ajabu. Tunahitaji wanawake wenye ujasiri wa namna hii, watakaosimama na kuomba kwa ajili ya familia, kuomba kwa ajili ya nchi, kuomba kwa ajili ya kanisa. Mungu anamwambia Yeremia, naomba nitafutie wanawake wanaojua kuomboleza, waomboleze kwa ajili ya familia, kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya kanisa. Maana kuna watu ambao nimewapa neno langu, wao wahubiri wakubwa, walihubiri neno langu, wachome wa Tanzania, waichome dunia kwa moto wa Mungu, lakini lile neno haliwezi kutoka moyoni mwako mpaka uombewe. Mchana wa leo tunataka kuomba kwa kila mtu aliyepewa kipawa na Mungu, aliyepewa kazi ya kufanya na Mungu. Na hata hivyo tunajua kila mtu ana kazi ya kufanya hapa duniani, na madamu hujafa, kazi yako bado haijaisha. Tunataka tuombe kwa ajili yako, na ukipokea maombi haya yatakubadilisha, atakuleta karibu na Yesu, na ghafla atakuonyesha njia ya kupita, kwa maana yeye ni njia. Na anasema kama una kipawa, una kazi ya kufanya, una kipaji, lazima yeye atahakikisha na kilinda mpaka mwisho. Haijalishi unatoka kanisa gani, haijalishi umezaliwa familia gani. Thamani yako haipo katika kabila lako, thamani yako haipo katika kanisa unalosali, thamani yako haipo katika familia uliyotokea. Thamani yako inategemea Bwana ameweka kitu gani ndani. Naye anasema kiweke amana kwake, atakilinda mpaka mwisho. Mazingira uliyozaliwa, mazingira unayoishi, familia unayotokea isikufanye ukakata tamaa. Mungu huwanyanyua wanyonge na kuwaketisha na wakuu. Anawachukua waliodharauliwa na kuwaheshimisha. Malaika aliyeenda kwa Gideoni, alivyomkuta Gideoni akamwita e shujaa.
Maandiko yanasema Gideoni hata hakustuka, akamwambia malaika, inawezekana umekosea njia. Mimi si shujaa kama unavyodhani, mimi ni mtu dhaifu tu. Akatoa sababu kama nne. Akasema mimi ningekuwa shujaa malaika, nisingekuwa hivi nilivyo. Mimi kwanza nimetoka katika kabila dogo, kabila la Benjamini. Wako wengine waliotoka kwenye makabila yenye nguvu, lakini mimi nimetoka kabila dogo, kabila lililodharauliwa. Lakini pia pili, familia yangu ni familia maskini sana. Tatu, nchi yetu hii tupo katika utumwa miaka 7, tumetawaliwa na Midiani. Yule Mungu niliyekuwa namsoma kwenye historia, naona alivyowavusha watu jangwani. Usiku alikuwa anaongoza kwa wingu la moto na mchana alikuwa anaongoza kama wingu. Gideon anasema namsoma mtumishi wako Musa, alikuwa akiona wingu likija mchana, anamwambia Mungu, njoo uongee, uzungumze na makutano. Akiona wingu linaondoka, anasema Bwana wa majeshi, tangulia ututengenezee njia yetu ya kupita. Kama mimi ni shujaa, naomba kaa hapa mimi nikalete sadaka ili nijue mimi ni shujaa kweli kweli. Nataka nikwambie wewe ni shujaa wa Bwana. Mchana huu, jioni hii, tupo hapa kuomba kwa ajili yako e shujaa. Usimame, urudi kwenye njia yako. Ulikuwa umepotea na sasa umeonekana, umerudi nyumbani. Funika macho yako, tuombe.